السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abul Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu katika surati Al-Maida aya ya 105, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Wakadhalika yaqulu fi surati At-Talaq, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi. Bila shaka mwongozaji wa kikao hichi ameeleza na amefafanua kimetuweka hapa kitu gani, lakini zaidi na zaidi yale aliyokuwa ameyaeleza, huyo aliyotuweka alifanya nini katika dunia. Tunaambiwa kwamba tuishi katika dunia maisha ambayo siku tukaondoka, basi tulioishi nao watatukumbuka kwa mema yetu kwao, na tusiishi katika dunia kwa namna ambayo tukiondoka watu wa dunia watamshukuru Allah kwa kuondoka kwetu. Isiwe hivyo. Kimsingi wakati niliopewa ni mchache kuzungumzia njia alizozitumia Imam Khomeini salamullahi alayhi. Bahati nzuri maeneo mengi ambayo Imam Khomeini alifanya harakati zake, nashukuru niliweza kuhudhuria. Hii picha mnayoikuta hapa kushoto kwangu ya Imam Khomeini, kule nyuma kuna jengo kama msikiti. Huo msikiti unaitwa Masjid Khurram Shahr. Nakumbuka kama miaka 10 nilikuwepo hapo. Lakini huu ndio ule mkoa ambao Saddam Hussein alisema kwamba upo ndani ya Iraki. Ndio ikapiganwa vita ya miaka 8 kukomboa hilo eneo. Lakini nasema kwamba sitakuwa na muda hasa, naomba tu kwa dakika hizi 20 niashirie nukta hii moja ambayo nitaipanua kwa mapana yake. Tuna njia nyingi sana wanaonadi uhuru, wanaonadi ubinadamu, wanaonadi usawa, wanaonadi kadha wa kadha hutumia katika kufikia malengo. Naomba kidogo tuchangamke katika yale ninayozungumza kidogo yatakuwa magumu kidogo kwa baadhi ya watu, kwa sababu kidogo watu wamechanganyika, wako aina tofauti tofauti. Kuna njia zinatumika, mfano mimi au mwingine yoyote ni katili, muuaji, hataki mwingine aseme, mkandamizaji. Huyo huyo kesho anakuja kuzungumza nini? Uhuru. Kesho anakuja kuzungumzia haki ya kuongea, hali ya kuwa jana alikuwa anafanyaje? Anamkanyaga mtu asiongee. Kesho anakuja kuzungumzia kuacha dhuluma, hali ya kuwa mkakati wake ni kudhulumu.
Yaani maana yake kuzungumza kwake kwamba kuacha dhulma ni dhulma zaidi ya dhulma. Sasa miaka mingi sana dunia ilipita haina mfano, kwa sababu tuna hichi tunachokiamini sisi Waislamu kwamba dini yetu ni ya zama zote. Sasa kulitokea kama watu wanaoitwa kwamba mustashirikin, wale wasiokuwa Waislamu wenye lengo baya na Uislamu, kusema kwamba kama Uislamu ni mfumo unaoweza kusaidia maisha ya kila siku mpaka mwisho wa dunia, mbona sasa hatuoni mfano wowote katika sayari ya dunia, sawa, ambapo kwamba ule mfumo unatekelezwa hata sisi tuweze kuwa ni nini, ni modi yetu, ni mfano kwetu. Sasa tuende tufanyaje? Tuige. Imepita miaka mingi sana, kuna watu waliojaribu, lakini kwa bahati mbaya hawakufanikishwa. Hawakufanikishwa si kwa maana walishindwa wao, bali hao mabeberu waliweza kukaa mbele ya nini, ya safari yao ambayo wanaikusudia wafike, kuanzia Misri kwenda mpaka Uturuki na maeneo mbalimbali ya Waislamu. Lakini nizungumzie aya niliyokuwa nimeitanguliza. Mungu anasema kwamba enyi mlioamini, shikamaneni na yale yenu, shikamaneni na nafsi zenu, shikamaneni na nyinyi wenyewe. Naomba tuwe makini sana. Jijue wewe ni nani na unataka kufanya nini. Alaikum anfusakum, shikamaneni na nafsi zenu. Kwa sababu gani? Anasema la yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, kwa hakika hakuna yoyote atakayewapotosha madamu mtakuwa mmekaa katika mstari ulionyooka. Ni kauli ya Mungu kwetu, ni dhamana ya Mungu kwetu. Si dhamana tu ya Mungu kwetu, bali ni zaidi ya hapo, kwamba tunaamini kwa 100% Mungu anachokisema ni lazima ni cha ukweli na cha uhalisia. Kwa maana hiyo, watu wakawa wanasubiria nani atakaye kuja kufanya jambo lionekane kwamba aya hii ifanye kazi, au ile aya ambayo niliyokuwa nimeisoma kwa mara ya pili ya surati At-Talaq aya ya 2 mpaka ya 3, kwamba yoyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu humuonyesha njia. Yaani maana yake hivi, kama hatujaona njia bado hatujamtegemea Mungu. Kama hatujaona njia bado hatujamcha Mungu. Kama hatujaona njia ni kadha wa kadha wa kisa ala dhalika. Maana yake mpaka mapinduzi ya Imamu Khomeini yanakuja kufanyika, maana yake ni utekelezaji wa baadhi ya aya zilizokuwepo katika Qur'ani, ambapo toka zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka sasa haukupatikana mfano katika sayari ya dunia. Ulimwengu na teknoloji, ulimwengu na kila aina ya hatua ya kielimu iliyofikia. Sasa ije Qur'ani itoe mfano kwa mujibu wa nini? Ya mafunzo ya kiroho. Ni kitu ambacho kilisubiriwa muda mrefu, lakini aliyefanikiwa kwa asilimia alikuwa ni nani? Al-Imamu Al-Khomeini. Mwenyezi Mungu ampe kila baraka na fanaka huko aliko. Kwa maana Mungu ametoa dhamana hiyo, lakini alitoa sharti ya nini? La ucha Mungu. Lakini alitoa sharti la kumtegemea Mungu. Ndugu zanguni, tunapozungumzia kisa cha kumtegemea Mungu, inawezekana mtu aseme jana tumtegemee Mungu, lakini kuna mwingine anasema tumtegemee Mungu hali ya kuwa alishamtegemea Mungu. Vitu viwili tofauti. Sasa basi niwaambie kwamba alichokifanya Imam Khomeini mpaka akafanikiwa, na sisi sasa ndo tumekaa hapa tunazungumzia yale ambayo aliyokuwa ameyafanya. Jambo la kwanza la Kwanza kabisa Imam Khomeini alinyanyua bendera ya kumtangaza Mungu katika kila jambo. Na si alinyanyua bendera kuambia watu eti nani tumtangaze Mungu, ni yeye mwenyewe. Tuna riwaya inasema kwamba yoyote atakayetaka kuwa ni kiongozi awasimamie watu, basi yeye mwenyewe afanyaje? Ajilee yeye kuwa ni kama kiongozi. Sio na matarajio kwamba mimi nitakuwa kiongozi na hauna hata sifa moja ya nini ya uongozi zaidi ya nini ya propaganda na ulaghai. Wengi wetu tunapiga kelele ya nini ya dhuluma, huyu ananidhulumu, huyu ni kadha wa kadha, lakini huyo huyo mfuate kwenye maisha yake, utaona anamdhulumu aliyokuwa chini yake. Wanasema kwamba kuna mfano, anasema kila mwanadamu ni Firauni. Huo ni msemo wa kifilosofi. Wanasema kila mwanadamu ni Firauni, lakini inatofautiana ardhi gani yeye anafanya utawala. Firauni alikuwa Misri, lakini inawezekana ufirauni wangu mimi kama Matenga nikaufanyia nyumbani kwangu kwa familia yangu. Ndio yule yule Firauni tu alikandamiza watu. Kwa maana yule aliyekuwa chini yangu mimi namkandamiza. Sawa, hii ni aina moja ya nini ya riwaya na aya. Tunaambiwa Firauni kazi yake ilikuwa kuwakandamiza watu. Kwa maana hiyo asilimia kubwa ya wanadamu wote ni mafirauni, isipokuwa tu wapi anakandamiza watu, yeye yupo kwenye zoni yake. Kama mama la samaha Allah katika watoto wake, katika familia yake, kama baba kadhalika, kama kaka kwa wadogo zake na wale waliokuwa chini yake. Imam Khomeini njia ya kwanza aliyokuwa ameitumia ni kuitakasa nafsi yake, kwamba kuonekana dhulma, kuonekana pale ambapo Mungu hayupo, yeye alikana yeye mwenyewe kwanza. Kwa maana aliamini Mungu na Mungu ndio kila kitu. Lakini baada ya kwamba kumwamini Mungu, lakini alikuwa na kipengele cha pili kwake yeye mwenyewe. Yeye aliamini kwamba mimi kama Khomeini nina uwezo na ninapoamua hakuna yoyote anayeweza kunizuia zaidi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo alimwamini Mungu na kumweka Mungu katika maisha yake, lakini alikuwa na kitu ambacho ndio kikubwa baada ya nini ya kumwamini Mungu, wewe mwenyewe kuamini kwamba Mungu hajakunyima. Mungu amekupa ubongo, Mungu amekupa akili, Mungu amekupa kila kile ambacho alichopewa yule ambaye anayekukandamiza wewe. Una nini kitakachokufanya sasa uonekane ni nani? Ni mtu dhaifu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tuna riwaya kutoka kwa Bwana Mtume anasema mwanadamu atakapoamua, kama ataamua kuondosha mlima sehemu ulipo, ana uwezo na anaweza kufanya hivyo. Ha? Pengine mnaweza mkafikiria ni kitu nini, ni kizito sana mlima. Mfano mlima wa Kilimanjaro, atokee mtu anataka kufanyaje, auondoe, uje wapi? Dar es Salaam. Mtume anasema anaweza mwanadamu. Vipi? Inawezekana mimi na wewe bado hatujafikia teknoloji hiyo. Na nifungue tu kidogo katika sehemu hii kwamba tunaambiwa hii brain ya nani ya mwanadamu kama ina 100%, akili ya mwanadamu kama ina 100%, mpaka sasa mwanadamu hajaweza kutumia zaidi ya 10%.
Yaani tuna asilimia 90 bado hazijaguswa ya uwezo wa Mungu aliotupa sisi. Pangeni wafungulie kidogo tu mujue kwamba Mungu ametupa uwezo wa namna gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinukuu kisa cha Nabiyullahi Suleiman salamullahi alayhi, akizungumzia yule mfalme wa wapi, wa Yemen, akiitwa Balkisi, na kutawala katika lile eneo, pamoja kwamba mpaka sasa kuna visa Waislamu wanaendelea kujadili ya kwamba je, mwanamke anaweza akawa mtawala? Lakini Mungu kwa heshima zake zote na ukubwa wake wote ananukuu kisa cha nani? Cha mfalme Balkisi katika Qur'ani, na akiwaambia watu angalieni huyu mtu alivyokuwa. Sitaki kuingia huko, lakini kwa mwelekeo wa Qur'ani inaonekana kwamba mwanamke anaweza kuwa ni kiongozi. Tena kuna wale wanaume ambao walikuwa katika kipindi cha huyu mama, katika baada ya kuletewa ile barua, Nabii ya Suleimani kutuma barua kwa nani? Kwa yule mfalme ambaye ni mwanamke. Yule mfalme akatumia strategy yake binafsi, na ndio inatumika sasa duniani. Akaita makamanda wake, mawaziri wake wote, bana, nimeletewa nini? Inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Bana, nimeletewa ujumbe hapa. Aliyetuma anasema ni Suleiman, lakini anasema kwamba mnapopata ujumbe huo sitaki niwaone mmefika, isipokuwa mmefanyaje? Mmekuwa Waislamu. Sasa hebu nyinyi mnaonaje? Mara nyingi watu wakubwa wakipataga shida kidogo, ni ndo siasa ilivyo na mifumo ya nini ya utawala. Anaambia leteni habari. Akatokea jamaa mmoja, mwanaume mmoja, anasema nahnu ulu quwwati la adiri kadha, sijui sisi tuna nguvu kadha wa kadha. Akatoa kanuni, na mpaka sasa kanuni hii nani huyu mwanamke anatoa kanuni, mpaka sasa kanuni hii inatumika katika nini? Katika siasa ya kimataifa. Anasema innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Nyinyi msio tunasema una nguvu, wewe una nguvu gani? Fahamuni kwamba wafalme na watawala wakiingia katika jamii huharibu na udhalilisha wale ambao wenye vyeo katika jamii. Wanakaa tunazungumza kwamba eti kwamba mimi na nguvu. Una nguvu gani? Yeye unajua huyu aliyetuma hiyo barua na nguvu gani? Sasa akatumia tena kanuni nyingine ya kisiasa, akasema kwamba wa inni mursilatun bihadiyatin, mimi natuma zawadi. Sasa nitasubiri huyu niliyempa zawadi kumpelekea huyo mtu atakuja na ujumbe gani. Kwa mujibu wa ujumbe atakaokuja, sisi ndio tutakafanyaje? Tutakabiliana na nani? Ni mwanamke. Wale aliokaa nao ni wanaume watupu, lakini walishindwa kuona nini? Mungu ndio anazungumza hiki. Napenda kwa sababu kuna akina mama pia. Dunia kwa shida iliyokuwa imepata ilitumia njia mbalimbali kukandamiza baadhi ya jamii, miongoni mwao ni akina mama, lakini Mungu amezungumzia kwa namna hiyo. Sasa nilikuwa nataka kuzungumzia mfano ambao kwamba dunia haijafikia popote kwa kutumia akili, hata asilimia zaidi ya 10 haijafika, ikaendaenda kadha wa kadha, ikafika sasa ujumbe umefika kwa Suleiman. Suleiman akakaa akasema, mimi nataka nini? Nimuonyeshe huyu mwanamume amenitumia mimi zawadi kunijaribu. Sema sasa nataka nimuonyeshe uwezo. Akamwambia, nyi wanajeshi wangu, nani anaweza kuleta kiti chake hapa haraka zaidi? Kilitumika kwa namna ya kupepesa macho.
Kiasi kwamba toka miaka ile mpaka sasa mwanadamu hajakuwa na teknoloji inayoweza kutoa hardware kutoka hapa kupeleka pale kwenye kiti kile. Nakusudia kusema kwamba dunia na uwezo wa mwanadamu ni bado, yani itafikia miaka baada miaka 100 ya sasa, watakaokuwa kipindi hicho watatushangaa sisi tuliopo katika ulimwengu huu na teknoloji hii kwamba tulikuwa hatujui chochote. Kama sisi watu wa miaka 100, 200, 1000 iliyopita tunaona kwamba hawakujua kabisa, hawakuwa na mfumo wowote kama wa sasa wa nini, wa kimaendeleo. Sasa basi yeye alikana hilo na aliamini ya kwamba mimi ninachokiamini kinakuwa, na ni kweli kilikuwa. Kwa maana hiyo, njia ya kwanza kumwamini Mungu, njia ya pili aitumia ni nini? Kujiamini yeye mwenyewe. Lakini njia ya tatu alitumia kwamba kujiweka mbali na yule yoyote ambaye atajihusisha kwa namna moja au nyingine na ubadhilifu na dhulma. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndipo pale akatoa kauli yake, na hii ilikuwa baada ya ubalozi wa Marekani kutekwa na vijana waliokuwa katika hatua ya diploma ya chuo, wakaenda kuteka ubalozi wa Marekani. Lakini baada ya kile kitendo, Wairani walikuwa na hofu sana, kwa maana tawala kubwa duniani tumeenda kufanyaje? Kuteka ubalozi wake. Na mnajua kwa mujibu wa sheria za kimataifa, mtu yoyote anayekwenda kuteka balozi ndani ya taifa, kuna namna na kuna sheria kumuhisabu mtu huyo kwamba ni mkosa mkubwa, ni sawasawa kavamia taifa husika. Kwa maana Wairani wakawa wana hofu, inawezekana tawala kubwa kubwa zikaja zikawavamia. Imamu Khomeini akasema hivi, akazungumza kwa kusema, na hili ndio neno mpaka sasa kila kwenye maandamano ya Wairani wanaliandika. Alisema kwa lugha ya Kiirani, alisema kwamba Amerika hich ghalati nemitavanad bokonad, huyo mnayemzungumzia sijui atatufanya, hawezi kufanya chochote dhidi yetu, kwa sababu kipindi hicho ndio ilikuwa ndio dola ambayo inayoogopa duniani. Lakini alisema kama ni kweli angalikuwa na uwezo wa kufanya, angalifanya kabla ya shaha kufanyaje, kuondoka. Kwa maana hiyo aliamini kwamba adui yake hawezi kufanya chochote. Bila shaka wewe unatakiwa kuamini, sio kuamini tu ili mradi adui yangu hana nini, hana cha kufanya. Ni lazima ujijue una nini utakachoweza kukabiliana na nani, na adui yako, hata uweze kusema kwamba uwezi kufanya kitu. Na yeye alikuwa nacho hicho. Mambo ni mengi, lakini lengine alitangaza wazi wazi duniani ya kwamba popote atakayetokea mtu akanyanyua kidole kumuonyeshea beberu anayekandamiza watu duniani, sisi tutamuunga mkono huyo mtu. Ndio kile niliwaambia mwanzo kwamba kuna muda mimi naenda kutetea haki, lakini nimejaa na maovu. Lakini kuna muda kitendo changu tu kukifanya mimi mwenyewe kwa mujibu wa ninavyoamini ni kutetea haki mara 100 zaidi. Wanasema Waarabu kwamba lisanul hali afsahu min lisani almaqal, kusema hakuna ufasaha zaidi kama kutenda. Tawala zetu na tawala za kimagharibi zimebaki zinasema, Waafrika sijui kadha kadha wanadhulumiwa, lakini ukipita chini ndio wao wanaodhulumu. Mpaka sasa hivi ifikie hatua kwamba watu wanajadili katika taifa, bungeni, wapi, eti ushoga uingizwe katika sheria, watu waruhusiwe kufanya ushoga au kadha. Yaani kwamba hata akili ya mtoto mdogo tu anajua ni kitu nini akifai. Lakini kitu gani kinawazuia viongozi wa kimataifa kusema kwamba hii hakifai ni nini? Ni huko katika makapeti kuna mambo mengi ambayo yanafanyaje? Sasa yeye alikuja akasema hapana, popote tutakwenda kuweza kuwasaidia. Na kitu cha kwanza alichokifanya baada ya mapinduzi, alianzisha taasisi moja inaitwa Jihadi Sazandegi. Na nakumbuka mwishoni, pengine sisi ndo tuko primary tunasoma soma, walikuja mpaka Tanzania madaktari, wasomi mbalimbali walitumwa kuja katika maeneo mbalimbali kusaidia watu waliokuwa wenye maisha ya nini, ya chini. Kwa maana hiyo, njia alizokuwa amezitumia kuweza kutoa kile alichokuwa nacho kwa wanyonge, mpaka sasa hivi siku ya Quds ionekane ni siku ya kimataifa, kwa sababu kuna wengi wanatoa matamko kila siku, watu wanatoa matamko, viongozi kila siku. Kwa nini hili lishikwe sana? Tunasema kwamba neno lake lilitoka kwenye moyo likatua katika mioyo. Maana yake moyo wake ulikuwa ni msafi. Daima moyo unapokuwa msafi, unapotoa kile ambacho ulichonacho kwenda kwa upande wa pili, bila shaka kama kutakuwa na mazingira toshelezi ya kupokea kile kitu, moyo hupokea. Nimalizie kwa kusema namna alivyopokelewa Imamu Khomeini na mfumo aliokuwa ametumia uliwafanya Wairani wote na tofauti zao zote za dini na imani. Irani kuna Mayahudi, Irani kuna Wakristo, Irani kuna Mazaratoshti na kadhalika na kadhalika. Lakini katika vita ya miaka 8 aliyopigana na nani, na Sadamu chini ya mwamvuli wa Marekani, tuna zaidi ya watu waliokufa kishahidi zaidi ya 800 ni Wakristo. Sasa wewe unaweza ukakaa ukafikiria Mkristo akakaa nyuma ya jeshi la nani, la shehe kama nani, Imamu Khomeini, kilitokea tokea nini? Aligusa nyoyo za nini, za watu. Na suala la kudhulumiwa, suala la kukandamizwa halina dini. Ni muhimu tu kwamba huyu mtu yupo ana utayari gani, moyo wake namna gani upo msafi, hata wengine wanaokandamizwa waweze kupanda katika jahazi hilo na kwenda mbele. Dini inawezekana akawa ni kwani Shaha alikuwa ni nani? Si Muislamu? Alikuwa Muislamu wa Shia, tena Shia Ithna Asharia, kawakandamiza miaka mingapi? Nimekwenda katika maeneo hayo, unakuta kwamba shahidi lakini ni nani? Ni Mkristo. Shahidi lakini ni Yahudi. Shahidi ni nani? Ni Mzaratoshti. Ni namna gani yeye aliweza kufanyaje? Alizungumza kwa vitendo, hakuzungumza kwa ulimi. Mara nyingi sana tunakuwa tunakataa mambo kwa ulimi, lakini ndani ya nyoyo zetu, kwa maneno tukatae dhulma ili tuweze kutangaza kutetea wanaodhulumiwa. Na ndio mfumo aliokuja nao Imamu Khomeini rahmatullahi alayhi. Naona kwamba muda sina, lakini dunia sasa yote imekaa inaelekea sasa muongo, kama alivyokuwa ameeleza mtangulizi wetu kwamba muongo mwingine wa kisiasa katika dunia, muongo mwingine wa filosofi ya nini, ya kisiasa, kwa sababu kila siasa imesimamia filosofi yake nyuma. Sawa, tuna ya kibepari, tuna ambayo inatumia uongo, udanganyifu, kadha wa kadha wa kadha, lakini tuna siasa Ambayo haina hiyo mifumo, haina tamaa ya namna hiyo. Na ndio maana unakuta kwamba Imam Khomeini baada ya kupata mapinduzi hakuwa rais. Angalikuwa ni mtu mwingine mwenye kutaka madaraka, wanakaaga kwanza katika urais miaka 20 kadha mimi, lakini hamna, mapinduzi yamekuja, mimi sio rais. Aje kijana afanye kazi, sisi tutamsaidia kwa kumwangalia. Lakini mimi na wewe, maadamu hapa hatujapita, kila kitu tutataka sisi, nataka mimi, mimi, mimi. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nyoyo zetu kupata usafi ambao utakuwa ni chanzo na chachu katika kuleta athari katika jamii yetu, kuleta athari katika familia zetu, uwe baba, uwe mama, uwe kaka, uwe yoyote. Kwanza kataa wewe, halafu mwambie mwenzako akatae. Sio wewe ndio unafanya kwa maficho halafu unamkataza mwenzi wako. Si njia sahihi na si njia yenye athari katika harakati ya kufikia uhuru na mapinduzi wa kimaendeleo katika jamii husika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.